Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu popote ulipo, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa mchungaji na mwalimu wa neno la Mungu Johnston Andwelile Mwaichumba. Kipindi chetu unachokutana nacho ni kipindi kinachosema Zijue Siri za Ulimwengu Usioonekana. Kipindi hiki cha Siri za Ulimwengu Usioonekana unakipata hapa kila kunapoitwa leo. Unaweza ukakifuatilia kwenye chaneli yetu ya Wamwaminio Yesu TV. Wamwaminio Yesu TV ni chaneli yetu inayofundisha kipindi cha Siri za Ulimwengu Usioonekana. Leo hii tuna somo linalosema tofauti ya mchawi na uchawi. Kuna tofauti kubwa kati ya mchawi na uchawi. Neno mchawi ni mtu na neno uchawi ni nguvu isiyoonekana. Neno mchawi ni mtu na neno uchawi ni nguvu ya ulimwengu usioonekana, au ni nguvu za giza za ulimwengu usioonekana. Kwa tunaposema mchawi, manake ni mtu anayezitafuta nguvu za kichawi, anayezitafuta nguvu zinazoitwa uchawi. Kwa huyu mtu ni mwanadamu, na ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kama vile ulivyo wewe unayeutafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Kwa huyu mchawi ni mtu aliyeumbwa na Mungu, lakini aliyechagua yeye na imani yake kutafuta nguvu inayoitwa uchawi ili iweze kumsaidia kuweza kufanya jambo fulani kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa tunapoingia kwenye maombi, tunapoomba juu ya mchawi ama uchawi, tunahitaji kuwa na maarifa ya ziada. Lazima utofautishe mtu na nguvu. Lazima unapotengeneza maombi ujue ni maombi gani unataka uombe. Unaomba juu ya huyu mtu ama unaomba juu ya hizi nguvu za uchawi. Tukitazama kidogo mfano upande huo huo wa shetani, unaposikia wameenda kumchukua mganga wa kienyeji akaja kutafuta wachawi, mara nyingi yule mganga wa kienyeji anapotafuta wachawi, akimpata mchawi, kinachofuata anaanza kushughulikia nguvu za yule mchawi, anaanza kuzitafuta nguvu za yule mchawi, kisha anaziharibu zile nguvu za yule mchawi. Akishaziharibu nguvu za yule mchawi, huyu mchawi anakosa tumaini tena la kutumia nguvu zinazoitwa uchawi. Kwa kwako Mkristo mwombaji mwenzangu, unayejaribu kuomba kwa maarifa, jifunze kitu kinachoitwa maarifa. Maarifa yanakufanya usiangamie. Kwa hata unapoomba kwa maarifa, lazima ujue kwanza unaomba juu ya nini. Unaomba juu ya mchawi ama juu ya uchawi? Huyu mchawi ambaye ni mtu akienda kuzitafuta nguvu za kichawi, akizipata zile nguvu za kichawi anazituma kwako. Zikija kwako zinageuka mikosi, zinageuka baraa, zinageuka zinageuka magonjwa, zinageuka vita, zinaanza kugeuka laana, zinageuka kwa namna vile alivyozimbilizia. Yeye amezipata hizi nguvu. Alipozipata nguvu za kichawi akazimbilizia, kwa sababu hizi nguvu za kichawi zinaweza kusikia maelekezo. Atazipa maelekezo, akishazipa maelekezo ndipo anapozituma zikayatekeleze yale maelekezo. Kwa silaha kubwa ya huyu mtu anaitwa mchawi ni nguvu zinazoitwa uchawi. Kwa unapoomba lazima uwe na maarifa. Maombi yako unataka yakaharibu kitu gani? Kama maombi yako unataka yakaharibu uchawi, hakikisha maombi unayoomba wewe ni maombi juu ya nguvu za kichawi, ni maombi ya kwenda kuziharibu nguvu za kichawi, ni maombi ya kwenda kuziharibu zile nguvu zinazopokea maelekezo kwa mwanadamu anayeitwa mchawi. Kwa maombi yako yawe yanaenda kuziharibu hizo nguvu tu. Target, maarifa ya kuomba yaelekee huko kuziharibu nguvu za kichawi tu, usiende na maeneo mengine. Unapotaka kuomba juu ya huyu mtu ambaye sasa anaitwa mchawi, kinachomfanya aitwe mchawi ni imani iliyo ndani yake inayomfanya auamini uchawi. Kwa ukitaka kuharibu kabisa sasa nguvu za huyu mchawi, anza maombi ya kuiombea ile imani inomfanya akatafute uchawi, ile imani inomfanya aufuate uchawi, ile imani inamfanya auabudu uchawi. Kwa lazima ujue unapoomba maombi ya namna hiyo, lazima ujue kuna aina mbili za maombi juu ya mchawi ama uchawi. Tukisoma kidogo kwenye kitabu cha Ezekieli 13 na ule mstari wa 17 mpaka ule wa 21. Ezekieli 17, 13, Ezekieli 13 mstari ule wa 17 hadi 21. Neno la Mungu linasema hivi: na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi: ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyao vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mumeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe ambazo hazikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni kinyume cha ilizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu wangu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ninachotaka uangalie unaposoma andiko hili, anasema tazama, mimi ni kinyume cha ilizi zenu ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu kama ndege. Manake roho yako inawindwa kama ndege. Huyu mchawi anatumia ilizi kuwinda roho yako kama ndege. Neno ilizi manake ni nguvu ama ni silaha inayotumiwa na mchawi. Kwa anasema ilizi hii mnaitumia kuwinda roho za watu. Manake huyu mchawi pasipo ilizi hawezi kuiwinda roho yako, lakini kwa sababu ametafuta ilizi na ameshona ilizi, kupitia ilizi hii huwa anawinda roho yako. Ndio maana anasema ole wenu mshonao ilizi katika vimo vyenu, ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu kama ndege. Hili ni neno la Mungu linalotufundisha kwamba roho zinawindwa kama ndege, lakini muwindaji anayewinda hizi roho hutumia nini? Ilizi. Anatumia ilizi ili aweze kuziwinda ndege hizi, kuziwinda roho hizi na kuziangamiza kama ndege. Sasa swali langu la maarifa kwako msikilizaji, je, huyu mtu hutumia ilizi? Na kama atatumia ilizi, manake ataituma ilizi ije ikutafute wewe. Ataituma ilizi ije igeuke ajali. Ataituma ilizi ije igeuke kansa ndani yako. Ataituma ilizi ije igeuke presha ndani yako. Ataituma ilizi ije igeuke kifafa ndani yako. Ataituma ilizi ile ije igeuke mikosi ndani yako. Ataituma ilizi ili ije igeuke ajali kwenye maisha yako. Ataituma hii ilizi ili ije igeuke vita ofisini kwako. Kwa sababu ilizi ndio kitendea kazi, na hii ilizi ndio inaitwa silaha. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 23 na mstari wa 63 anasema hakika hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Asemi hapana mchawi, anasema uchawi. Amen. Ukisoma kitabu cha Hesabu 23 na ule mstari 23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Sasa anasema hakika hapana uchawi wala hapana uganga juu ya Israeli, juu ya Yakobo. Manake kuna uchawi, kuna uganga. Lakini pia ukirudi kwa mwanadamu kuna mchawi, kuna mganga. Manake huyu mganga ni mwanadamu, lakini uganga ni nguvu za giza zinazotafutwa na mwanadamu. Mchawi ni mtu, uchawi ni nguvu za giza zinazotafutwa na mwanadamu. Ndio maana mganga wa kienyeji ndo anayeuza uchawi. Kwa taarifa yako, ukimuuliza mchawi yoyote umepata wapi uchawi, atakwambia kuna mganga alinipa uchawi yuko mahali fulani. Sasa kwenye lenki za nguvu za giza ama kwenye idara za nguvu za giza, tunapoanza kuangalia idara za nguvu za giza, unakuja kugundua idara kubwa sana inayotenda kazi kwenye uhusiano wa mwanadamu na nguvu za giza ni idara ya uganga, kwa sababu uganga ndio unaweza kutengeneza uchawi. Uganga ndio unaweza kuuza uchawi, na uganga ndio unaweza kwenda kuharibu uchawi mahali popote ulipo. Ndio maana liko fumbo, wachawi wanapotafuta mtaani anasema tukamuite mganga, mganga wa kienyeji. Manake mganga na uwezo kuliko mchawi, kwa sababu mganga ndio muuza uchawi. Mganga ndio anaweza kuharibu uchawi kwa sababu anaujua uchawi.
Kwa uchawi na uganga ni vitu vinavyoshabikiana, vimegawanyika katika idara mbalimbali. Kuna idara ya matengenezo na idara ya matumizi. Idara ya kiganga ni idara ya matengenezo inayotengeneza nguvu fulani za kichawi ama za giza. Idara ya uchawi manake ni utendaji. Zile nguvu ulizozitoa kwa mganga wa kienyeji zinaitwa uchawi. Zinapoingia kwenye tendo, kwenye idara ya uchawi, manake zinaenda kutekeleza kile ambacho uganga umekiamuru. Kwa lazima ujue, tunapojifunza somo hili kwenye kipindi hiki cha Zijue Siri za Ulimwengu Usioonekana, lazima ujue wewe Mkristo unahitajika kupata maarifa ya ndani. Ukristo sasa hivi ni ujanja ujanja ambao watu wanaofanya, wameenda kinyume na matakwa kabisa ya Mungu jinsi alivyoliachilia neno. Neno limekuja duniani likupe maarifa namna ya kuzijua siri za ulimwengu usioonekana wewe binafsi. Alafu neno hili likufungue, likupe maarifa namna ya kukabiliana na nguvu za giza katika ulimwengu usioonekana. Wakristo wengi sana wanahubiriwa. Kuhubiriwa sawa, ni kuhubiriwa. Mimi nasema ni nzuri kufundishwa. Unapofundishwa manake unaingiza kitu ndani. Unapofundishwa utakuwa na maswali ya kujioji ama kumuuliza mfundishaji usipoelewa ili uelewe. Na unapofundishwa unaenda kubadilika, kuishi sawasawa na mafundisho yalivyo. Ndio maana leo madaktari wote unaoona wamebadilika wanaitwa madaktari. Manake walikikuta kitabu cha daktari, wakajifunza jinsi daktari alivyopita kwenye kile kitabu, na wenyewe wakageuka madaktari. Unapoona wanasheria wanaitwa wanasheria, walikikuta kitabu cha mwanasheria mbobezi, wakajifunza kanuni za kisheria na namna uendeshaji sheria, wakabadilika, wakaiishi sheria, wakaitwa wanasheria. Unapowakuta saa ingine mainjinia walikikuta kitabu cha injinia, wakajifunza habari za injinia ndani ya kile kitabu. Walipojifunza habari za injinia wakabadilika, wakaitwa mainjinia. Kwa kujifunza ni tofauti na kuhubiriwa. Kuhubiriwa ni kupewa maelekezo, yani ni kama kuambiwa, Unaambiwa. Sasa kwenye kuambiwa unaweza usiwe na kiu na kuambiwa, lakini kwenye kujifunza kutakutengeneza uwe na kiu, kwa sababu katika kujifunza yako maarifa na mafundisho yoyote unayoyaona yanatengeneza mabadiliko ya mtu aishi sawasawa na kitu kilivyoandikwa. Ndio maana Biblia imekuja kwa ajili ya kumfundisha mtu siri za ulimwengu usioonekana. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki, ufuatilie kipindi hiki kwenye chaneli yetu. Kipindi hiki kitakusaidia sana, hasa wewe Mkristo unayeomba kwa kukosa maarifa, unayeomba pasipo maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ukitaka kuyapata maarifa lazima ujifunze ili uyapokee maarifa. Lakini ukiomba bila maarifa unaweza ukaangamia au ukakata tamaa. Lakini ukijifunza siri za ulimwengu usioonekana, ukavijua viumbe vya ulimwengu usioonekana, ukaujua utendaji wa ulimwengu usioonekana, kwa sababu wewe unaishi kwenye ulimwengu unaonekana, lakini unasaidiwa na Mungu anayeishi kwenye ulimwengu usioonekana. Unasaidiwa na malaika watakatifu wanaoishi katika ulimwengu usioonekana. Unasaidiwa na Roho Mtakatifu anayeishi katika ulimwengu usioonekana. Kwa ni muhimu kujifunza siri za ulimwengu usioonekana ili ujue kutenda kazi juu ya ulimwengu usioonekana, ili uweze kuwa na mahusiano. Wewe unaishi kwenye ulimwengu unaonekana na wanaokusaidia wanaoishi kwenye ulimwengu usioonekana. Ndio maana tumeanzisha darasa hili La siri za ulimwengu usioonekana ili kuweza kumsaidia Mkristo kupata maarifa zaidi namna ya kuenenda duniani, lakini zaidi akiutegemea ulimwengu usioonekana, kwa sababu ulimwengu usioonekana unaijua kesho yako na oda ya maisha yako inatolewa kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa kwenye ulimwengu unaoonekana unaitimiza oda iliyotoka kwenye ulimwengu usioonekana. Ninapenda sana ufuatane nasi kwenye chaneli yetu ili uendelee kujifunza siri za ulimwengu usioonekana. Mungu akubariki unaposikiliza kipindi hiki. Namba zangu za simu, saa ingine tunaweza kuwa na swali binafsi ama kutuma meseji. Namba yangu ya simu ni 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Nikukaribishe sana kupata maarifa katika darasa hili la siri za ulimwengu usioonekana. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa neema na maarifa uliotupa kwa ajili ya kipindi hiki cha siri za ulimwengu usioonekana. Mungu, ninaachilia neema kwa wasikilizaji wote wakapate kujifunza kupitia mafundisho, akapate mbinu namna ya kuomba, namna ya kukabiliana na nguvu za giza. Ninamwombea kila msikilizaji ambaye Bwana atapokea maarifa. Roho Mtakatifu kahusike kumfundisha zaidi na zaidi, ukahusike kwa utukufu wa jina lako, kwa ajili ya neema ya ufungulivu ndani yake. Ninaachilia neema na baraka juu yao katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kuamini Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako hawa, amen. Mungu akubariki. Ikimpendeza Mungu, tuko hapa Mbeya kwa sasa. Unaweza ukapiga simu ukaja saa ingine darasani live, tukakaa darasani siku za Jumapili na siku za katikati. Kwa mawasiliano tumia namba hiyo ili uweze kuja. Kama ni maombezi, basi unaweza ukapiga kwenye simu hiyo. Tuko Mbeya hapa jijini Mbeya Uyole. Unaweza ukatutafuta tukakupa maelekezo namna ya kufika ili tukaomba pamoja. Na Mungu akubariki sana popote ulipo. Amen.